Mwanadamu. Maana ukajua kumtolea yeye unayemwona na macho, inakuwa rahisi sana kujua kumtolea yeye usiyemwona na macho. Praise God. Na nashukuru kwamba mtumishi wa Mungu ameongea hapa juu ya watu kuwa na kalamu na karatasi. Ni vema kufuatilia haya maandiko hata uwapo nyumbani. Na pia kama hauna karatasi na kalamu, mahubiri haya yetu yanapatikana kwenye mtandao wa YouTube, ambapo unapoenda kwenye mtandao wa YouTube una type Faith Home of Kenya Birunda Church, utatupata kwa kuwa tunawahubiria maelfu ya watu kule nje. Praise God. Na nashukuru Mungu kwamba amenipa kibali mchana wa leo niweze kunena Injili takatifu kama jinsi Bwana ambavyo ameniandalia. Wasionijua naitwa Joel, na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Nakuja kwa somo ambapo juma lililopita tulikuwa juu ya familia, lakini sasa leo tuko kwa kumtolea Mungu. Umejua kumtolea mwanadamu, umejua kumtolea mzazi, umejua kumtolea ndugu, umejua kumtolea yeye ambaye aliye na dhiki. Sasa tunakuja kwa lile somo ambapo, je, utajuaje kumtolea Mwenyezi Mungu? Na ni faida zipi ambazo utapata unapomtolea Mungu? Kwa kuwa hakuna kazi ambayo mtu anaifanya isipokuwa na faida kuendelea nayo. Wakati unafanya kazi ambayo haina faida, yani iko na hasara, hapana shaka utafunga kazi ile. Wakati unamtolea Mungu na unapata hasara upande wa kwako, kuna haja ya kumtolea kweli? Lakini yaweza kuwa unamtolea Mungu unapata hasara kwa sababu haujafuata vigezo zinazokuwezesha kujua kumtolea Mungu unafanya namna gani. Bwana asifiwe. Na katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka 34:20 sehemu ya D inasema ya kwamba usihudhurie mkutano wa Bwana mikono mitupu. Ujapo kanisani kama leo venye tumekuja hivi, usihudhurie mikono mitupu. Uwapo kwenye mkutano wa katikati, iwe kwenye mkutano wa vijiji, mradi ni mkutano wa Bwana, usihudhurie mikono mitupu. Hayo ni maandiko matakatifu, Mungu akinena na mtumishi wake Musa kwa Israeli kwamba unapohudhuria mkutano wowote wa Bwana, mahala ambapo the Bible inasema kwamba mahala wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno la Mungu, Mungu yuko pale. Kwa hivyo hiyo ni kanisa tayari. Kanisa sio lazima tuje tukusanyike mahala hapa, mahali wawili watatu, hata kama utaita majirani, mtumishi wa Mungu amewatembelea pale nyumbani kuwaletea sala, tayari huo ni mkutano wa Bwana. Na wakati unakuwa ni mkutano wa Bwana, huo mkutano usiishe bure, sharti sadaka ziwemo. Na sadaka rahisi sana ambazo tunajifunza kuzitoa ni zile ambazo haswa tumezitoa kwenye ibada ya mchana wa leo. Siku zinakuja huku mbeleni ambapo tutajifunza aina ya sadaka, lakini leo tuko kwa faida. Je, ni faida zipi ambazo Mkristo anazipata wakati anamtolea Bwana wetu? Praise God. Kama una kalamu na karatasi utaenda pamoja na mimi na itakuwa ni vyema na kupendeza machoni pa Bwana. Na faida ya kwanza ambayo Mkristo anaipata kwa kumtolea Mungu ni kufunguliwa mbingu kwa ajili ya baraka zake. Andika tu chini, kufunguliwa mbingu kwa ajili yako. Na hii tutaisoma katika kitabu cha Malaki 3, Malaki 3:10 sehemu ya pili. Sitasoma sehemu ya kwanza, nitasoma sehemu ya pili. No, nitasoma sehemu ya tatu. Tuko na sehemu moja, mbili, tatu. Nitasoma sehemu ya tatu ambayo Biblia inasema kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Praise God. Mtumishi wa Mungu anatuambia faida ya kwanza ya kutoa. Ukisoma kuanzia kwanza inasema kwamba leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Baada ya kuleta zaka kamili ghalani mwa Bwana, zaka ni mojawapo ya sadaka. Baada ya wewe kutoa sadaka, faida ya kwanza unayoipata kama Mkristo ni mbingu zako kufunguliwa. Bwana asifiwe. Mbingu zako zaweza kuwa zimefungwa ni kwa sababu matoleo yako ni haba. Mbingu zako zaweza kuwa zimefungwa ni kwa sababu haumtolei Bwana. Praise God. Hakuna mtu aendaye kwa mganga mikono mitupu.
Yeyote anayetaka kufunga anga lako, yeyote anayetaka kukufunga wewe, yeyote anayetaka kukusukumia nguvu za giza, yeyote anayetaka kukuendea kichini chini, hutumia sadaka. Praise God. Na wewe kufungua zile misimu, wewe kufungua zile laana, wewe kufungua zile kifungo cha giza ambacho umewekwa, wewe kufungua ile laana ambayo mtu alienda kwa mganga akatoa kafara juu yako. Maisha yako yamekuwa ni ya taabu, maisha yako yamekuwa kazi ukifanya haishikiki, ni kwa sababu mtu alienda kwa mganga juu yako. Praise God. Hawezi ukajua ni sadaka gani aliyoitoa kwa mganga, lakini wakati wewe unapotaka kutingua ile tuseme zile kafara alizozitoa, haijalishi alienda Mombasa, haijalishi alienda kwa mganga yupi, lakini wakati umefika kutambua kwamba ili kwamba tuweze kutingua zile misimu, ili kwamba tuweze kutingua zile laana, ni kumtolea Mwenyezi Mungu. Praise God. Na wakati unamtolea Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu wakati anaombea sadaka amesema kwamba nena jambo. Wakati unabeba sadaka zako kumtolea Mwenyezi Mungu, unanena jambo katika zile sadaka kwamba Mungu, nimeteseka vya kutosha, nimetembea katika dhiki vya kutosha, watoto wangu wametaabika vya kutosha, wakati umefika wa kutoa sadaka ya amani. Praise God. Kazi zako zimeharibika. Unapoajiriwa unafanya kazi muda mfupi umeachishwa kazi. Unapofanya kazi muda mfupi umekosana na bosi wako, sio bure. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa kuna mtu alienda kinyume na maisha yako. Na wakati wanaenda kwa mganga huwa wanatoa sadaka nono. Kwa mganga mara kwa mara utasikia anakuambia kwamba utatoa mafahali wawili. Mganga hakuna siku atakwambia kwamba toa shilingi 50. Atakwambia hapa utatoa ng'ombe wawili, hapa utatoa na alafu mganga ni mwerevu. Anakuambia kitu ambacho anajua hautaweza na akwambie gharama yake. Haleluya. Mfano atakwambia kwamba nataka machozi ya samaki. Haleluya. Utatoa wapi? Lakini kwa vile umefika kwa mganga na hayo ndio masharti ambayo anataka zile sadaka uzitoe, utamwambia machozi ya samaki nitayatoa wapi? Unamuuliza nikuletee samaki ukamue machozi? Nataka machozi ya samaki. Hapo ndipo atakuletea menu. Na atakwambia kama hauna machozi ya samaki, machozi ya samaki utatoa shilingi 10,000. Hapo utamwambia basi ngoja niandike chini. Wewe umeandika chini machozi ya samaki 10,000. Praise God. Yaani anakuambia vitu ambazo anajua hautaweza na imani yake inakwambia kwamba nikitoa hizi nitapona. Haleluya. Utavikusanya vile vitu, utauza shamba la kwako, utoe ng'ombe upelekee mganga, lakini shida zako hazitakoma. Haleluya. Na wakati mtu anaenda kwa mganga akitoa sadaka ili kwamba aharibu maisha yako, nawe unapoenda kwa Mungu enda na sadaka, ili kwamba sadaka unazozipeleka kwa Mungu zizidi nguvu. Wanapoziweka kwenye ratili, kama huyu mtu anaenda kwa mganga na ng'ombe, wewe unapoenda kwa Mungu enda na saidi ya ng'ombe. Haleluya. Sadaka hatupigi bei nazo. Unapotaka maisha yako yakuwe mazuri katika ulimwengu huu tunaoishi, jifunze kumtolea Mungu. Haijalishi unafanya kazi ama haufanyi kazi, haijalishi kipato gani unachopata. Biblia venye imesema katika Kutoka kwamba usihudhurie ibada ya Bwana mikono mitupu. Yaweza kuwa hauna fedha. Je, kwako kuna nini? Nakumbuka zamani tukiwa kwenye Sunday school tukiwa wadogo, ilikuwa ukienda kanisani ilikuwa ni desturi ya wazazi wetu. Hauna pesa, enda kwa store. Mahindi mbili mbili, shika kwenye kwapa, njoo nayo hekaluni. Tukawa tumejifunza kumtolea Bwana kwamba hatuna pesa, ndiyo nini uko nacho? Waweza kata ndizi uje nayo kama sadaka. Waweza chukua kuku uje nayo kama sadaka. Sijaona hizo vitu hapa. Lakini wakati umefika tunapojifundisha hili neno, wakati Jumapili imefika siku kama ya leo na hauna pesa za kumtolea Mungu, angalia kwa nyumba yako iko nini inayomfaa Bwana. Praise God. Sulemani akimjengea Mungu nyumba aliwaambia Waisraeli, toeni vitu mlivyo navyo. Aliye na fedha toa. Na wakati Musa alikuwa milimani kuchukua zile amri 10 za Mungu, waliobaki chini wakashawishika, wakuu wakashawishika, wakatengeneza ndama, miungu mingine. Hawakuitengeneza kwa kitu kingine, waliamriwa watoe zile necklaces ambazo wamevaa, zile bangili ambazo wamevaa, mikufu ambazo wamevaa, maana zilikuwa ni za dhahabu, Fedha na za vitu zingine, wakaziyeyusha na wakatengeneza yule ndama, wakaanza kumwabudu. Kumaanisha nini? Walitoa. Kumtolea Mwenyezi Mungu sio lazima utoe kwa njia ya pesa. Nashukuru kuna baadhi ya Wakristo hapa wamekuwa wakitoa kondoo, ndama. Hizo vitu hazitolewi kwa waganga peke yake, hata kwa nyumba ya Mungu unaweza toa. Praise God. Amka asubuhi moja, taabu zenye zimenitatiza, nataka kumtolea Mungu ng'ombe. Ingia kwenye zizi lako, sema Mungu, iwapo kukutolea ndio kutamaliza hizi shida zangu, na imani yangu inaniambia kwamba leo ninakutolea, ninatoa yule ng'ombe aende kanisani. Biblia hapa inasema kwamba mjaribuni. Kujaribu, yani kujaribu kitu inamaanisha nini? Inamaanisha hauna uhakika kwanza. Yaani unataka ujaribu uone itafaulu ama haitafaulu. Haleluya. Hata wanaoenda kwa waganga huwa wanajaribu. Maana waliambiwa hadithi na wenzao kwamba yule mganga aliyoko kule Ruahaha anaweza, enda umjaribu tutaona. Na wakati unajaribu huwa unakuja unasubiri majibu. Lakini bahati mbaya, iwapo umeenda kujaribu kwa mtu wa Mungu, matokeo hayatatoka. Kwa kuwa utaenda utoe sadaka zako, ukitaka labda hata mtu apate ajali, mtu apate mikosi, maisha ya mtu yaharibike, maisha ya mtu yaende kiholela holela, watoto wa mtu waharibike, lakini ukitoka huko unapata maisha yule uliyemwendea ndio yanaanza sasa kunenepa sawa sawa. Haleluya. Maana wakati unamtolea Mungu, hata mtu akuendee kichini chini kwa waganga na kuhakikishia kwamba sadaka zake zitaangamia bure. Atakapotoka huko atapata sasa ndio haulali chini kwa ajili ya kuumwa. Sasa watoto wako hawasumbui tena. Praise God. Biashara zako sasa ndio zinanawiri kila kuchao. Mchungaji aliwahi sema hapa kitu kimoja na mimi nikakifuatilia kwamba kuna wanabiashara wengi ambao hamtumikii Mungu. Unapoenda kununua kitu pale, fedha za kwako atazichukua kwa mkono, lakini change anayokupatia anakutupia kwenye kaunta. Hope mshaona vitu kama hizo.
Kweli.
Na ukijaribu mpatie kwenye mkono, anajaribu anajipatia shughuli mpaka ahakikishe kwamba hela zako tena anazitupa. Ni kwa sababu gani? Miungu wanazozitumikia zinawaambia usimpatie, maana huenda wanaamini akikupatia anapokeza zile baraka kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili kwamba maisha yako yasisumbuliwe na maisha, yaani maisha yako yasisumbuliwe na hali ya duniani. Yaweza kuwa umepitia changamoto nyingi za kimaisha, umebadilisha hospitali, umeenda kila aina ya hospitali, ni kwa sababu magonjwa unapopimwa unaambiwa hakuna magonjwa. Mtumishi wa Mungu huwa ananena hapo mara kwa mara. Yaweza kuwa umepitia masumbufu mengi, kumbe kuna mtu ako na remote yako. Wakati anafinya hivi unakosa usingizi. Wakati anafinya hivi hata ukipata mshahara unaenda tu hivi hivi, hakuna unachofanyia. Ndipo unapata kwamba mtu unafanya kazi unapata pesa mzuri, lakini kwako ni taabu tu. Bwana asifiwe. Sio kupenda kwako. Kuna mtu alitoa sadaka mahali. Kuna mtu alitoa sadaka mahali juu ya maisha yako. Yaweza kuwa hata ndoa yako inakusumbua milima na mabonde, sio kupenda kwako. Haleluya. Yaweza kuwa kuna mtu alijenga madhabahu na akatoa sadaka. Haleluya. Maisha yako umejaribu yawe kama watu wengine, lakini imekataa. Watoto wako wanakataa shule, sio eti hauna karo. Watoto ni werevu, lakini watoto wanakataa tu shule, sio kupenda kwao. Usiwachape watoto, kuwachapa sio suluhisho. Haleluya. Kuna mtu amefanya kazi kinyume na wewe, lakini Biblia inatuambia leo ya kwamba ili kwamba tuweze kutingua yale madhabahu, ili kwamba tuweze kutingua zile mikosi, ili kwamba tuweze kutingua yale madhabahu ya kuzimu ambapo sadaka zilitolewa, ni wakati umefika na sisi pia tutoe sadaka. Wakati umefika tumtolee Bwana sadaka na kumwambia kwamba iwapo ulisema nijaribuni mimi, nami nitawafungulia baraka, nitawafungulia milango na madirisha kutoka juu mbinguni, Baba mimi nakujaribu. Haleluya. Wakati unamjaribu Mungu katika kutoa, naye Mungu hutekeleza lile andiko alilonena kwa mtumishi wake Malaki. Maana hawezi toa naye Mungu akose kujibu ulivyokusudia. Haleluya. Kuishi kwako ni neema tu. Sadaka zako ambazo unazitoa hapa, haijalishi ni kiwango gani, zina gharama kubwa katika maisha yako.
Haleluya. Kwa hivyo kuna watu wana madeni zako hawakulipi mpaka unashindwa uwapeleke wapi, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu unayejua andiko, hauwezi ukampeleka kwa chifu, hauwezi ukampeleka kwa polisi, hauwezi ukampeleka kwa mzee wa mtaa. Maana Biblia inatuambia kwamba tusiwapeleke, tusubiri wao watupeleke. Wao wakitupeleka, Bwana anasema kwamba msijishughulishe mtakayoyanena, kwa kuwa Bwana atatia maneno vinywani mwetu. Haleluya. Sisi hatuwapeleki watu kwenye sheria za ulimwengu huu. Sisi tunawapeleka watu kwenye sheria za Mungu. Unaenda magotini, unaambia Mungu, hakika nilifanya kazi kwa jasho langu, nikamwazima roho safi, lakini kurudisha imekuwa ni jaribio. Baba nipiganie. Haleluya. Kuja toa sadaka. Ambia Mungu, hii sadaka ambazo nazitoa ni za kufungua wadeni wangu. Ni kufungua wadeni wangu ambao wamefanya watoto wangu hawakuli vizuri kwa sababu madeni yangu yako nje. Bwana, ni kufungua madeni yangu ambayo yamefanya leo hii ninapotembea na shida ni kwa sababu madeni yako nje. Naye Bwana atashughulikia lile ombi lako. Haleluya. Maana haya ni maandiko kwamba tukamjaribu Bwana. Haleluya. Wakati unamjaribu Bwana, naye anasema kwa sababu ni mtihani tumempatia, naye anatimiza. Kwa sababu tuseme kwa sababu gani? Ni maandiko kwamba nijaribuni nanyi mtaona. Ndugu mmoja akawa ananipatia ushuhuda na ni wa kweli kwamba katika mizozo ya jamii ipo. Naye mtoto wa shangazi yake akawa amemuinukia kwa sababu yeye amesoma na ni mwalimu. Na katika hiyo jamii ni yeye tu amesoma, yeye ni mwalimu, lakini wengine hawajasoma. Sasa wakawa wanamuinukia chini, wakamwendea hadi kwa uganga. Kauza shamba kaenda kwa uganga. Na kwa mganga alipoenda akamwambia, utakapotoka hapa ufike huko utasikia kilio kijijini. Utakaposikia kilio kijijini sema haleluya, maana nishatenda. Praise God. Yule ndugu akawa amejishasha, amefurahia akijua kwamba na walimu wake na tuone penye utamfikisha. Katoka ugangani, ametoa sadaka zake huko. Unajua kuuza shamba sio pesa kidogo. Lakini alipotoka huko, cha kushangaza wa kwanza kukutana na yeye sokoni ni yule aliyemtakia afe. Praise God. Yaani yule ambaye amemtakia afike kijijini anasikia kilio, anampata sokoni, anafanya shopping ya nyama apelekee watoto. Haleluya. Ilimbidi akaroboka. Na kawa anapiga gumzo na watu wanasema kwamba hata kumbe hawa waganga wengine ni waongo. Haleluya. Yaani waganga wengine ni waongo. Kwa sababu yeye anakiri kwamba niliuza shamba, nikapelekwa mganga, nikakusudia ndugu afe. Lakini cha kushangaza, nampata sokoni anafanya shopping. Shamba yangu ikaenda bure. Haleluya. Sema shamba yake imeenda bure. Haleluya. Haijalishi ameuza ng'ombe, sema imeenda bure. Kwa sababu Mungu wako hatalala usingizi. Mungu wako hatasinzia wala hatalala wakati shetani anachezea your territory. Praise God. Zile sadaka ambazo unazitoa madhabahuni ni kinga tosha juu ya maisha yako. Haleluya. Ninakuja kwa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza imekuwa ni Mungu kufungua milango na madirisha juu yako. Nayo inakuja sehemu ya pili juu ya ulinzi. Kutoa ni ulinzi, security. Wakati watu wasiomjua Mungu wana invest katika security system, sisi watu tunaomjua Mungu tuna invest katika security spiritual awareness. Praise God. Yaani wakati mtu ananunua CCTV anaweka kwa nyumba, na naamini wale ambao mko na CCTV hapa, CCTV ni ghali sana kwa kwenye nyumba yako na kwenye tuseme compound yako. Wewe Mkristo unamtolea Bwana sadaka kwa madhabahu. Wakati watu wanaegeza pesa mingi kwa kujenga ukuta wa mawe, wanaegeza pesa mingi hata kuwalipa wakuu wa ulinzi katika maeneo yao, ili kwamba ukimguza ako na namba mpaka ya mkuu na mkuu wa ulinzi katika eneo lako. Praise God. Yeye anasema tu mimi nitapiga simu. Lakini Biblia inatuambia nini? Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Naye kinga ya Mkristo awaye yote ni kumtolea Mungu. Katika Malaki hiyo tu 3:11 Biblia inasema hivi, nami kwa ajili yenu. Yaani Mungu ndiye anasema, yeye Mungu kwa ajili yetu tunaotoa, sio kwa ajili ya Ukristo. Hili somo Limetangulia hapo kwamba toeni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Ndipo akasema mjaribuni kwa hiyo muone kama sitawafungulia milango na madirisha ya baraka toka juu mbinguni. Nayo sehemu ya pili anasema nami kwa ajili yenu, nami Mungu kwa ajili ya wale wanaonitolea. Praise God. The Bible inasema nitamkemea yeye alaye. Bwana atamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Praise God. Mungu anatuhakikishia kwamba ulinzi atakaotupatia baada ya sisi kumtolea, zile faida ambazo tunapata, zile faida ambazo tuna enjoy kama Wakristo, Bwana anatupa ulinzi. Atakemea yule adui alaye. Yule adui wako anayekula maisha yako unamjua. Jawabu ambalo nakupatia uende nalo mchana wa leo ni kwamba Bwana atamkemea. Praise God. Bwana atakemea yule alaye vitu zako. Bwana atakemea yeyote ajaye kinyume na maisha yako. Praise God. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Mungu akamwambia Musa, simama, tazama tu. Maadui unaowaona kwa leo hautawaona tena. Praise God. Kwamba maadui ambao wamekusumbua na wamekutesa siku nyingi, dawa sio wewe pia uanze kukombana na wao. Hapana. Dawa sio pia wakati unaenda kwa mganga wa Kimalewa unachukua nao safari unaenda kwa mganga wa Pokot West Pokot. Hamjafanya haki. Nyote mnaogelea kwenye bahari sawa. Wakati mtu anafunga safari ya kwenda kwa mganga, wewe unafunga safari magotini kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati unafunga safari kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hauendi mikono mitupu, unaenda kwa kutoa. Wakati unatoa, yeye hata aende auze shamba atoe namna gani? Ulinzi wa hali ya juu ambayo Bwana anatuhakikishia kwamba Bwana atamkemea yule adui mharibifu. Praise God. Bwana ametuhakikishia kwamba wakati maadui zetu wanatuinukia sisi, the Bible inasema kwamba Bwana atafanya barabara zao kuwa telezi. Bwana atafanya mashimo tunazochimbiwa sisi wakatumbukie wenyewe, in the name of Jesus. Sasa inamaanisha nini? Usiogope Mkristo kwa yeye anayekujia kichini chini. Kaa ukijua ya kwamba sadaka zako ambazo unazitoa hapa kwa madhabahu ni kinga tosha juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sadaka ambazo unazitoa ziwe fungu la kumi, ziwe sadaka za kawaida, hizo ni kinga tosha juu ya maisha yako. Haleluya. Utanyeshewa na mvua, malaria haitakuchapa. Utang'atwa na mbu usiku kucha, utaamka, utajipangusa tu na utaenda kazi kama kawaida. Malaria haitakung'ata. Utakunywa vitu za kuvisha, havitakudhuru, kwa sababu Bwana ametangulia. Haleluya. Wengi mnaishi ni kwa sababu ya neema, hawezi jua ni sumu ngapi umekula. Hawezi jua ni chuchu ngapi umekula, lakini havijakudhuru. Ni sababu gani? Ni sababu ulinzi uko pamoja na wewe. Praise God. Sio kwa sababu wewe ni mwerevu. Sio kwa sababu wewe unajua sana. Ni kwa sababu zile sadaka unazozitoa kwa madhabahu zinakupigania. Haleluya. Zile sadaka ambazo unazitoa zinakupigania. Zile sadaka ambazo unazitoa ni kinga tosha kuliko security system ya ulimwengu huu. Zile sadaka unazozitoa ni kinga tosha kuliko madawa ambayo yametengenezewa hata kama ni US. Maana hata umeze madawa ya gharama ya juu, Mungu asipokulinda utakufa tu. Bwana asifiwe. Hata ukajenga ukuta wa mawe katika lango lako, ukaweka CCTV, ukaweka security system za ulimwengu katika mji wako, Bwana akitaka kuondoa atakuondoa tu. Bwana asifiwe. Lakini ile ulinzi wa haki ambayo wewe na Mwenyezi Mungu amekulinda ni kumtolea. Wakati sisi tunalala, hawezi jua ni wangapi wanatembea usiku nje. Hawezi jua kina nani wanatembea katika mji wako. Hawezi jua ni mizizi gapi Imepandwa kwenye mji wako ili usifanikiwe. Hawezi jua ni mizizi mingapi imepandwa kwenye mji wako ili ukiondoka upatwe na janga, lakini wewe bado unabubujikwa na furaha ya Kristo. Ni kwa sababu ulinzi wa ajabu uko pamoja na wewe. Praise God. Dawa si kulipa kosa kwa kosa. Jibu sio kulipa baya kwa baya. Jibu ni kulipa wema kwa mabaya. Na zile sadaka ambazo unazitoa zinakupigania. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya pili kwa Mkristo awaye yote yafaa uipokee wakati unamtolea Mwenyezi Mungu. Na ningalitamani sana leo hii kama tungelikuwa tumetoa sadaka, tungemjaribu Bwana kwa hilo. Ni wewe kufanya uamuzi na moyo wako. Umekuwa ukimtolea Mungu sadaka za shilingi 10, sawa kabisa. Uamuzi wako ni kwamba ni wewe mwenyewe kwanza kupanda standard, yani from one level to another. Unapokumbuka umbali ambao Bwana amekuleta. Iwapo sadaka za shilingi 10 zimenilinda mimi sijagonjeka, zimenilinda mimi sijapatwa na janga, zimenilinda mimi adui hajanifikia, zimenilinda mimi sijalazwa hospitalini, je, Mungu si ni wa ajabu? Iwapo nitazidisha zifike 50, na ujiwekee ndani ya moyo wako kwamba kila Jumapili ni shilingi 50 kwa Bwana, hapo ndipo sasa zile faida zinaanza kuongezeka. Faida zinakuja kulingana na viwango za sadaka unazozitoa. Praise God. Unapopanda haba unavuna haba. Yaani unapopanda mbegu kidogo unavuna mazao madogo, lakini unapopanda nyingi unavuna mingi. The more unamtolea Mungu, the more faida zinaongezeka, zile ambazo zingine hata sijazitaja hapa. Yaani wakati unazidi kumtolea Mwenyezi Mungu, kuna faida zinajitokeza zenyewe. Haleluya. Yaani kuna vitu zinafanyika katika maisha yako ambapo unajiuliza, hakika naota namna gani? Praise God. Ni kwa sababu gani? Sadaka zako zimezidi. Mtumishi wa Mungu Kornelio alivyotoa sadaka nyingi zilikuwa ukumbusho. Yaani alitoa sadaka nyingi na kusali mpaka Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu Petro akamwambia kwamba enda utazame mtumishi wangu pale chini, sadaka zake na sala zake zimefika juu mbinguni. Praise God. Sadaka zako ambazo unazitoa zinaenda kwa Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa anaongea kwa matani, na ilikuwa ni matani ya kupendeza, akasema ya kwamba iwapo mbinguni kwa Baba kuna ploti ya kununua, je, tangu uanze kumtolea Mwenyezi Mungu imefika miaka mingapi? Haleluya. Alikuwa anaongea kimatani kwamba iwapo kwa Mwenyezi Mungu tunao urithi wa ufalme, kuna plot ambayo unaenda kujenga, je, za kwako zimefika plot ngapi? Haleluya. Ilikuwa ni kwa matani tu, lakini inatutia moyo kwetu sisi. Wakati unazidi kumtolea Mwenyezi Mungu, tunabarikiwa na tunapata faida viwango mbalimbali. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa anaeleza juu ya zile viwango za Mwenyezi Mungu kutupatia zile zinaitwa ni neema, kwamba kuna neema mbalimbali. Na akawa anatoa mfano wa wale wanaoabiri ndege. Uko hapo ushawahi abiri ndege, na mimi naomba utakubaliana pamoja na mimi kwamba katika ndege tuko na class tatu. Tuko na executive ambayo ndio first class. Tuko na middle class ambayo hiyo sasa ndio inajiita sijui inajiita namna gani.
Middle.
Then tuko na third class ambayo ni regular. Regular kwa njia nyingine ni watu wanaitwanga others. Praise God. Yaani mmeabiri ndege moja, lakini yeye aliye kwenye class A hawezi hudumiwa kama mwenye ako kwa class 3. Nyote mko kwa ndege sawa? Mnaabiri ndege kutoka Johannesburg mnakuja Nairobi. Lakini yeye aliye kwenye class A atapewa kajuice kidogo, atapewa kahawa kidogo, ataambiwa kwamba aha, imekutosha ama nikuongeze? Uko salama hapo ama kiti tu hewa kidogo ama kajoto kiasi, class A. Hallelujah. Class B hapo ndio wanaambiwa kwamba funga mshipi vizuri kwa sababu ndege inapanda kwa ile altitude ya juu kidogo. Hallelujah. Kajuice kiasi kiasi tu hivi. Then regular ama others. Ile class 3 hapo ndio mnaambiwa kwamba chunga mzigo wako. Hallelujah.
Praise God. Hapo hakuna juizi, hapo hakuna kakahawa kidogo, maana uko wapi? Class 3 regular, wale wanaoitwa others. Praise God. Lakini muko kwenye ndege moja, ukiwasiliana nyumbani unasema kwamba sasa ndio tumefika Lilongwe. Naye wa class A pia anasema tumefika Lilongwe tunakuja, lakini mahudumu pale ndani yanatofautiana. Haleluya. Sasa wewe utachagua unataka hizi faida za Mwenyezi Mungu zikufikirie viwango vipi? Kama unataka zikufikirie kwenye class A, mkono ingiza kidogo. Kama unataka uhesabiwe kwa wale others, safi sana. Toa chini, others wanafanyaje? Wanatoa. Wakati unatoa kama others wanapotoa, kambuka moja tu, asubuhi kichwa inakuuma. Haleluya. Baraka zinakuja nene nene na baraka ndogo ndogo. Praise God. Mungu anazusha hizi faida kulingana na jinsi watu walivyo. Hata ukienda kwenye shule, wote wamefanya kidato cha 4. Mtihani wameufanya sawa. Lakini kuna wale wa viwango za kwanza ambao wamepata B+ mpaka A, kuna wale ambao wamepata C+ mpaka B-, na kuna wale ambao ni others. Praise God. Mtoto alifanya kidato cha 4 sawa. Tukisema wazazi ambao watoto walifanya kidato cha 4 waje mbele, tutakuja wote tu. Lakini kuna wazazi ambao wanafurahia maana watoto wao wako kwenye class A. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba bora uhai. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatoa hii sadaka, nashukuru Mungu kwamba kuna wazazi ambao wanatoa pia sadaka kwa ajili ya watoto wao. Yaani unapokuja kutoa sadaka unasema kwamba hizi sadaka ni za kwangu mie, lakini hizi sadaka ni za watoto wangu. Bwana ukawalinde watoto wangu. Bwana ukawaepusha watoto wangu na mikosi. Bwana ukawapatia watoto wangu elimu, ukawapatia watoto wangu zile maarifa wapo shuleni. Kwamba watoto wangu wapo kwenye watoto wengine waonekane kuwa vichwa wasikuwe mikia. Kumbe ukiona watoto wa watu wanakuwa vichwa kwenye makundi sio bure. Bwana asifiwe. Wazazi wao wanagharimika. Ukiona mtoto wa mtu anashika namba 1 kule shuleni sio bure. Mzazi wa mtu anagharimika. Bwana asifiwe. Sehemu ya tatu, ile faida ya tatu ni kupata heri. Kupata heri ni ile kuitwa mbarikiwa. Yaani hauna vitu lakini mtu anakupata na kupata anasema kwamba hakika unapendeza. Yaani mtu kwambia tu kumbe hakika unapendeza, kumbe haiji bure. Haiji bure, inakuja na gharama. Yaweza kuwa hata siku mbili haujala, lakini ukutana na mtu anakwambia naomba unisaidie chakula, sijala kwa wiki moja.
Kweli.
Kwa roho unasema angelijua siku mbili nimeendea maji, hangelisema hayo. Ni kwa sababu gani? Una heri. Bwana amekufanya kuwa na heri. Shadraki, Meshaki na Abednego walipata heri walipokuwa kwenye nchi ya ugenini. Wakati mfalme alipotoa amri ya kusema kwamba walishwe kwenye vyakula za mfalme ili kwamba wapate afya, ili kwamba wapate afya na kunenepa, ili wakiwasilishwa mbele ya mfalme waonekane wanatabasamu. Wakasema haiwezekani, wacha tule mtama na mboga maadamu Mungu ako pamoja nasi. Kumbe inamaanisha Mungu asipokuwa pamoja na wewe, hata ukikula mafuta hata wakutupe neno ukarange, utabaki tu mdogo. Haleluya. Hata kama utaandikisha nyama kula asubuhi saa 7 na jioni, my friend, kama Mungu hayuko ndani mwako, kama haujatoa sadaka za heri, utakauka tu. Haleluya. Lakini unapata mtu hakuli hata vizuri, anakula tu dodo, anakula tu asubuhi, sometimes uji tu kiasi, lakini ukimwangalia mpaka unamuuliza diet yenyewe unakula, naomba unipatie nami. Haleluya. Hapo ndio atasema kwa roho kwamba ungelijua, ungenitembelea kwangu, nikipiga mboko utadhania napiga dawa ya kienyeji.
Ndio hiyo sasa.
Haleluya. Praise God. Ni neema tu. Nayo tunaisoma katika Malaki hiyo tu 3:12. Biblia inasema kwamba na ni endelezi ya zile faida tunazozipata kwa kutoa zaka kamili. The Bible inasema kwamba na mataifa yote watawaiteni heri.
Maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Praise God. Kumbe kupendeza kwingine hakuji tu bure. Praise God. Kupendeza kwingine kunakuja kwa sababu kuna mtu anagharimika. Na haugharimiki kwa kununua mafuta ya bei ghali. Haugharimiki kwa kununua zile lotion za bei ghali. Haugharimiki kwa kununua zile tuseme vitu vikali vikali vya kufanya upendeze. Sadaka zako tu. Zile sadaka ambazo unazitoa kumbe zinakurenew. Kuna mtu mwingine akaja hapa siku moja akawa anatuambia kwamba ukikula hili donge unaongeza miaka zako. Kumbe alikuwa anadanganya. Hatuongezi miaka kwa kula vidonge. Hatuongezi miaka kwa kula vizuri. Tunaongeza miaka kwa sababu tuko na insurance. Tuko na security insurance ya sadaka zetu machoni kwa Bwana. Wakati tunatoa sadaka zetu, Mungu anapozikagua anasema kwamba hakika hii sadaka wacha nimuongezee miaka. Haleluya. Kuna mtu akisimama ukamuuliza una miaka ngapi, kama hukuwahi ona kitambulisho chake, kila mtu atafeli. Watakuona mdogo, kumbe miaka ziko kwenye mfuko wako. Praise God. Lakini kama sadaka za uheri hazimo kwa madhabahu yako, utakuwa na miaka 20, lakini utakaa mzee tu. Praise God. Utakaa binti mzuri wa miaka 18, lakini utakaa shosho tu. Haleluya. Kwa sababu gani? Hakuna ile security ya afya yako. Afya yetu kumbe inalindwa na sadaka. Afya yetu inalindwa kwa kutoa sadaka kwa madhabahu. Kuanzia leo, wakati afya yako inakuwa mzuri, wewe mwenyewe utafakari sadaka unazozitoa sio bure. Praise God. Waweza kuwa unazitoa kimzaha tu, yaani unazitoa tu kwa sababu ni desturi, lakini zinafanya kazi kubwa machoni pa Bwana. Zile sadaka zako zitafanya uitwe heri na the Bible inasema kwamba na mataifa yote. Kutoka kwako nyumbani, hapo ndipo nasema hapo ndipo unapata kwamba kama ni mama, wasichana wako watafanya mzaha na wewe. Yaani matani tu. Ah, mama leo wapendeza. Kakaa kama msichana mdogo. Kwa roho kabubuchiko anasema kwamba ay, haleluya. Wangelijua miaka zilizomo mfukoni, hawangesema hivyo. Bwana asifiwe. Mpaka wakati mwingine wazee unatembea na sema na mtoto wako mpaka mtu anakuuliza huyu ndugu yako, dada yako au vipi? Sema kwamba ni mwanangu, anasema kwamba ni matani. Kumbe watu wanakuita heri. Sadaka za uheri ziko madhabahuni. Sadaka za uheri ziko wapi? Madhabahuni. Iwapo kwa leo hii tunapoongea na wewe, wewe sadaka zako za uheri hazipo kwenye madhabahu, wacha kupoteza pesa nyingi kwa kununua zile lotion, zile Carolite, zile mafuta kalikali, wachana na hizo. Hizo sadaka za kununua yale mafuta yalete kwenye madhabahu. Ambia Mungu, maandiko inasema nijaribuni mimi, kwamba Bwana tukikujaribu na hii sadaka za uheri tutapata heri na tutaitwa heri na mataifa yote. Bwana, mimi ninakujaribu. Mjaribu tu. Uone tu kwa muda mfupi watakujia, watasema kwamba dada, ni mafuta yepi unayojipaka? Haleluya. Hapo nitawaambia kwamba sijipaki mafuta yoyote. Mafuta yangu ni sadaka ya uheri madhabahuni. Bwana awabariki akawatende mema. God bless you.